Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kulihutubia taifa langu la Tanzania kutoka bungeni Dodoma. Naomba nianze na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ilivyonukuliwa na Imam Tirmidhi. Hii ni hadithi namba 1954 na naomba niisome kwa Kiarabu vile vile ilivyoandikwa. La yashkuru nnasi la yashkuru Allah. Kama hutamshukuru binadamu mwenzio ama watu, basi hata Mungu hutaweza kumshukuru. Naanza na hilo kwa sababu nataka niishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa Mheshimiwa Rais, na hii nimetumwa na wananchi wa Kinondoni kwamba nije nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ameifanyia Kinondoni ndani ya kipindi cha miaka 5 iliyopita. Ni kazi iliyotukuka ambayo haijawahi kufanyika kwenye historia ya jimbo lile ama wilaya ile. Hivyo naomba hii kitu imfikie mwenyewe Mheshimiwa Rais. Lakini vile vile tunamshukuru kwa sababu ya nini? Tunamshukuru yeye na wasaidizi wake wote kwa sababu katika kipindi ambacho tumepata shida sana ya mafuriko katika jimbo la Kinondoni, sasa tumepata mradi mmoja mkubwa ambao unakwenda kuboresha na kubadilisha sura ya Kinondoni. Kigogo, mradi mkubwa sana ambao ulikuwa tumeuzungumza, daraja la Magomeni, daraja la Kigogo, daraja la Mkwajuni, vyote hivi vinaonyesha kwamba haya ambayo yanafanyika ndani ya kipindi hiki hayajawahi kufanyika. Lakini vile vile tumeshuhudia miradi mingine mingi ya elimu katika jimbo langu lile. Hapakuwahi kuwa na high school, lakini safari hii tumekuwa na high school na watoto wanasoma pale. Barabara zimejengwa kwenye kila kata, ingawa kwa udogo wake, lakini kazi kubwa imefanyika na rais pamoja na serikali yake. Sasa napenda vile vile nimpongeze mkuu wa mkoa Albert Chalamila, kule tunamuita Abubakar. Huyu bwana amefanya kazi nzuri. Na vile vile mkuu wa wilaya ndugu yangu Sadi Mtambule, mstahiki meya wa Kinondoni Mheshimiwa Songoro Mnyonge, na mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa, huyu ni dada huyu anaitwa Hanifa Hamza. Hakika huyu dada huyu ni kitu ingine, na mimi kila nikiswali napiga rakaa mbili kumwomba Mwenyezi Mungu asimuondoe pale Kinondoni, abakie pale pale. Anatusaidia sana. Sasa kabla sijakwenda kwenye hoja, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uniruhusu niiombe serikali igeuze na ilete macho yake pale Kinondoni. Tuna shida katika mito midogo midogo ambayo iko ndani ya jimbo la Kinondoni, kule Tandale na Ndugumbi, Kijitonyama, Mzimuni na pale Mwananyamala kuna bonde la Msisiri, maji yanakuwa yanajaa sana. Kwa hali hiyo basi, tungeomba kwamba kazi hizo pamoja na ujenzi wa fence katika sekondari school zetu ya Salma Kikwete, tuna sekondari inaitwa Salma Kikwete pale Kijitonyama, na sekondari nyingine iko Tandale inaitwa Tarimba Abbas. Tunaomba sana serikali itusaidie kutujengea uzio. Sasa naomba nitumie muda wangu mwingi kuzungumzia Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, sote tunakubaliana Dar es Salaam ni mkoa ama eneo ambalo ni kitovu cha uchumi katika taifa letu. Ni mahali ambapo zaidi ya 80% ya mapato ya serikali hukusanywa pale Dar es Salaam. Lakini vile vile hata kwenye mchango wa pato la taifa zaidi ya 17% inatoka pale Dar es Salaam. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba endapo tutaisaidia Dar es Salaam, na hasa sasa tukijua kwamba Dar es Salaam ni moja ya majiji yanayokuwa kwa kasi sana Afrika, ni jiji la tatu kwa kukua kwa kasi Afrika, lakini vile vile ni jiji ambalo katika dunia ni jiji la 9 ukuaji wake, na hata watu wanavyokuwa, wanavyoongezeka wingi, asilimia za growth, za uongezekaji wa watu, Dar es Salaam iko zaidi ya wastani wa taifa.
Wastani wa taifa ukuaji wake ni 2.8, asilimia 2.8 kwa mwaka. Dar es Salaam tunazaana sana, tuko asilimia 4.9. Watu wanazaana sana Dar es Salaam, watu wanaongezeka sana. Sasa watu wanavyozidi kuongezeka, maana yake ni nini? Yawezekana kuongezeka kwa watu na kupanuka kwa jiji ni neema kwa namna nyingine, kwa sababu watu ndio wanaosaidia kuleta maendeleo. Kumbukeni, watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Hivi vitu tunavyo, watu wanaongezeka. Hivyo tutumieni Dar es Salaam kuipa yale ambayo pengine yakipatikana kwa urahisi yatasaidia hata katika maeneo mengine. Na hapa najikita kwenye shughuli ya ujenzi wa barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi kubwa sana imefanyika na nchi hii na serikali yetu imejitahidi sana kuweza kufanya kazi za kuiletea maendeleo Dar es Salaam na taifa letu. Dar es Salaam pale tulikuwa na miradi ya DMDP 1, DMDP 2 katika kuboresha masuala ya miundombinu ikiwemo ya barabara. Lakini kiukweli hali ile, juhudi zile bado, pamoja na kwamba ni nzuri, ni bora, inabadilisha jiji, lakini ukweli bado tunahitaji zaidi barabara Dar es Salaam. Na ningependa nitumie takwimu za pale Kinondoni. Kinondoni tuna mtandao wa barabara wa kilomita 198.34 ndizi zipo katika jimbo la Kinondoni. Lakini barabara ambazo zimetengenezwa kwa lami na zege ni kilomita 58, sawa sawa na asilimia 29 tu. Ndugu zangu wabunge wenzangu pamoja na serikali, si hesabu mbaya, ni hesabu nzuri. Juhudi kubwa sana zimefanyika, kilomita 58, lakini ukiangalia kipindi ambacho sisi kama taifa, uhai wetu, utaifa wetu, tumetumia miaka 64 au 65 kufikia hapa tulipo. Sasa ukifanya mahesabu, sio kwamba nabeza kazi ambayo imefanyika, hapana. Najaribu kuangalia hesabu, wanasema hesabu zinatuambia kwamba katika kipindi cha miaka 64 tumejenga kilomita 58. Na najua hata maeneo mengine kazi kubwa sana imefanyika, lakini ukipiga mahesabu ya wastani unaona kama ni less than a kilomita, ni chini ya kilomita 1 kwa mwaka. Sasa hiyo sio hesabu nzuri, lakini ukionyesha hivyo ni kwamba huu ni mji ambao ndio unaotakiwa utupe tozo ya mafuta, watu wanywe mafuta mengi, gari zitembee sana, ili mafuta mengi yale tozo yake iende kasaidie mikoani huko na maeneo mengine. Sasa ukiangalia fedha ambazo serikali huziingiza katika ujenzi wa barabara, pamoja na kwamba kumekuwa na ongezeko kubwa, sasa hivi bajeti inakwenda kuwa trilioni 1.2, bado haitatosheleza kwa sababu fedha hizo pia zinategemea sana tozo ile wanaita ya road fund. Fedha zile hata zikikusanywa, kuna tabia sasa hivi ya serikali kuto kuzipeleka fedha zote zile huko mikoani na majimboni. Naiomba serikali kupitia bunge hili isimamie kwa ukamilifu na ituheshimu sheria zinazopitishwa na bunge hili kwamba kama fedha ni ring fenced basi zitumike kwa yale yaliyokusudiwa. Kwa wale ambao wanakaa katika kamati mbalimbali wanazo kumbukumbu kwamba fedha hizi hazifiki kwa idadi inayotakiwa. Hivyo basi, ningeomba kwenye hili swala hili la kutafuta fedha kwa minajili ya barabara lipewe kipaumbele, kwa sababu barabara ndiyo moja ya nyenzo muhimu sana ya kutupatia maendeleo. Sasa mwenyekiti, nilikuwa na jambo ambalo tumelizungumza kwenye kamati ya fedha pale manispaa, na nilipata nafasi ya kwenda kwenye kamati ya TAMISEMI wakati mkoa wa Dar es Salaam ulivyokuwa unapeleka hoja zake pale, nilipata nafasi ya kusimama na nikazungumza. Nilivyokuwa nimezungumza, nimeomba yafuatayo kwamba ni kweli fedha ambazo zinatengwa kwa ajili ya barabara hazitoshi, lakini kwa Kinondoni, naomba Mheshimiwa Mwenyekiti unipe angalau dakika moja. Kwa Kinondoni tumelizungumza kwamba je, hatuwezi tukakopa mabenki na sisi tunakopesheka?
Halmashauri yetu kwa mwaka inatenga bilioni 8 kwa ajili ya barabara. Kama tunaweza tukakopa fedha sawa na kujenga kilomita angalau 100 kwenye wilaya ya Kinondoni, hata kama ni kwa kulipia miaka 10, halmashauri ina uwezo huo. Hivyo tunaandika andiko na kuleta serikalini kuomba idhini serikali turuhusu tuweze tukakopa. Na sisi Kinondoni tuko tayari tuwe mfano mwema ili halmashauri nyingine ziweze kuiga na kuiboresha na kuisaidia serikali katika ujenzi wa barabara wa nchi hii. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi kuweza kulihutubia taifa langu ile la Tanzania. Asante sana. Naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Tarimba Gulam Abbas. Nilimtaja Mheshimiwa Dr. Suleiman Said Jafo, Mheshimiwa Ahmed Shabiby, Mheshimiwa Patali Shida Patali ajiandae.
Kishki TV, nuru ya dini yako.